Katika jina la mwanao Yesu Kristo uishie na kutawala. Tazama, tuko mbele za uso wako, tumeimba, tumeleta hoja zetu mbele za uso wako. Umefika wakati wa kwenda kulisikia neno. Mtumie vyema yule atakayeenda kulinena, ukampe ujasiri, ukampe hekima na maarifa pia. Nasi tuwezeshe, ukatupe masikio ya ndani, ili tukaweze kusikia na kuelewa yale ambayo napasa tutende. Ni kupitia kwa jina safi la mwana Yesu Kristo aliye ndiye Bwana na mkombozi wetu, tumeomba na hata pia kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lolote atakalotuambia tufanye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Napenda kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuketi. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunifanya kuwa hai hii leo. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tena nataka kushukuru kwa hii nafasi ambayo nimepewa ili ya kwamba nikasimame mbele yenu kuwaletea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Reverend nasema asante sana na Mungu azidi kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tu tuende pamoja mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaingia katika neno, niko na salamu zenu kutoka kwa yule kijana kutoka Bofu aliyekuja kututembelea hapa siku nyingine. Alinipigia simu na akasema kwamba nipeane hizo salamu, ni zenu mkizipokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki. Haleluya. Nataka kwenda kuzungumza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongea mengi tu wiki yote, ukiambiwa unakili yale ambayo umeyazungumza ni mengi na hata mengine hayana kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kuleta ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma kutoka kwa kitabu cha waraka wa Yakobo na tunaenda kujifunza kitu kuhusu kuzuia ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kunena kuhusu kuzuia ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Akatuumba na viungo vingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo vinatusaidia katika kazi zetu za kila siku. Bwana asifiwe. Lakini kuna kiungo kimoja nataka tukizungumzie ambacho kila mmoja ako nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na unaitwa ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiungo cha maana sana, maana hakuna neno ambalo utaliongea wewe bila kuhusisha ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo acha tuzungumzie huu ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo ule mlango wa kwanza. Nitasoma hapo mstari ule wa 10, mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Huo mstari wa 26 uko na sehemu tatu, lakini ile ambayo nataka kuiangazia ni ile sehemu ya pili. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyoni mwake, dini yake mtu huyo haifai. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nataka kuzungumzia zaidi hiyo part ya pili, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ulimi, tumesema kwamba kila mmoja anao huu ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapata kabisa huu ulimi, tutauzungumzia zaidi katika huo mlango tu wa Yakobo na mlango wake wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulimi ni kitu cha maana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Maana ikafanyika ukawa mgonjwa alafu uwe na vidonda kwenye ulimi. Kwa wale ambao washaigonjeka kiasi cha kuwa na vidonda kwenye ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akikuongelesha unasikia kero kumjibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila utakachokifanya pameguswa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu ulimi ni kitu cha maana sana, lakini tumeambiwa katika dini zote, dini ile ambayo itakupeleka mahali pazuri ama itakuongoza vizuri ni kuzuia ulimi wako kwa hatamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzuia ulimi wako kwa hatamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuja na kukuongelesha, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuongelesha tu neno lolote, liwe zuri ama liwe baya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu ulimi huwa uko haraka sana na kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi lile jibu litakuwa zuri ama baya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu limetuambia ya kwamba tuzuie ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Uzuie ulimi. Na haimaanishi kwamba wakati ule ambapo unataka kujibu mtu ama unataka kufanya kitu ama kusema kitu, basi ushikilie hivi kwa vidole ndio kumaanisha kwamba umeuzuia. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unazuia ulimi wako kwa kufanya maneno yako kuwa machache na ya kueleweka na yenye msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwa na maneno machache yenye yanaeleweka na yenye yatajenga mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi. Twende hiyo Yakobo mlango wa 3 tuanze mstari wa 4. Yakobo mlango ule wa 3 na mstari wa 4 nitasoma. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Bwana Yesu.